Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwenye hii channel kwa ajili ya kuendelea kufundishana masomo yetu katika kuhusiana masuala ya pesa mtandao. Sasa kama wewe ni mgeni kwenye hii channel hauja subscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele, kisha all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya tutakayokuwa tunaposti kwenye hii channel. Na pia tayari kama wewe ni subscriber, umesubscribe, basi haya masomo ambayo nakuwa nayaposti kwenye hii channel yanaongeza maarifa yote kwenye uelewa, kwenye ufahamu wako, basi usisahau kubonyeza dole gumba na kucomment hapo. Na pia ukitaka kufundishwa masomo haya kwa gharama nafuu na mimi moja kwa moja mwenyewe Mr. Crypto Educator, basi karibu sana, namba zangu za simu ziko hapo, nitaweza kukufundisha. Sasa somo letu la leo tunaloenda kusoma ni kuhusiana na kuweza kuzitambua, zitambue support na resistance. Tutambue jinsi ya kuzitambua support na resistance na kujua umuhimu wake. Umeona kuna kitu kinaitwa support, sawa, support, na kuna kitu kinaitwa resistance. Resistance, sawa. Hivi ni vitu muhimu sana kwenye masuala ya cryptocurrency. Sasa unapokuwa unafanya analysis, lazima ujue support ni ipi na resistance ni ipi. Kazi ya kuzijua hizi kwamba siku zote unapoona price ya token fulani ipo kwenye support, basi ujue kwamba hiyo maana yake ni nini, kwamba support ni lile eneo ambako kunakuwa na buyers ambao wanasubiria price ikifika sehemu hiyo, basi wao waweze kununua kuanzia sehemu hiyo. Na pia resistance ni ile ambayo alama ya price ya token imefika yenyewe. Resistance mara nyingi inakuwa iko juu, resistance inakuwa juu na support inakuwa chini. Sasa kama majina yanavyoashiria kwamba support manake buyers wanasubiria price ifike maeneo hayo ili waweze kununua kuanzia hapo na kuipeleka na kuipandisha token na kuipandisha thamani ya token juu, kwa sababu token inapokuwa inanunuliwa na ndivyo inavyokuwa inazidi kupanda thamani. Sawa eh? Nadhani hapo nimeeleweka. Kwa hiyo support inakuwa ni kwa chini na resistance inakuwa kwa juu. Resistance ni nini? Resistance ni kizuizi ambacho hiki kizuizi kinakuwa kinazuia. Resistance ni ile eneo ambako kunakuwa na sellers wako wengi zaidi, umeona, ambako sellers wanasubiria kwamba price ya token ikishafika sehemu hiyo, basi wao waweze kuuza kuanzia, wameshapandisha buyers wamenunua, labda na wao wamenunua mpaka maeneo haya, kwa hiyo wameipandisha price mpaka sehemu hiyo. Kwa hiyo sasa, au sellers wanasubiria sehemu hiyo kwamba price ikifika katika maeneo haya, basi waweze kuuza zile token zao ambazo walizinunua kwa bei ya chini. Kwa hiyo mara nyingi unaona token au price ya token ikifika kwenye resistance, basi huwa inashuka chini, kama hapo unavyoona. Umeona hii hapa ni support, umeona, na buyers wakaanza kununua mpaka hapa, alafu hapa ikatokea resistance. Hii resistance manake na sellers wakaanza kuuza, umeona wanauza kidogo kidogo, kwa hiyo inaashiria huenda ikatoka. Sasa kuna support, hizi support na resistance kuna kuaga na strong na weak. Kama resistance ni strong, manake buyers hawatoweza kuivunja ile resistance kwenda juu zaidi. Kwa hiyo manake watakutana na kizuizi pale, kutakuwa na sellers wako wengi. Kwa hiyo mwisho wa siku seller watawazidi nguvu, wataweza kuuza zile token zao na kuweza kuishusha thamani ya token chini. Na kama support ni sio strong, basi sellers wanaweza wakaivunja, kwa sababu sellers wanapouza wanapeleka ile price ya token husika mpaka kwenye nini, kwenye support. Kwa hiyo wakifika wakikutana na support ambayo sio strong, basi wanaweza wakaivunja wakazidi kwenda chini zaidi. Lakini wakikutana na support ambayo ni strong zaidi, basi wanaweza wakaishia hapo, wakashindwa nguvu, yani wakawa na nguvu chache, yani wakawa hawana uwezo tena wa kulipeleka soko zaidi chini. Kwa hiyo mwisho wa siku buyers wana take control of the market. Kwa hiyo kunakuwa na vitu, kwa hiyo ni vitu vya muhimu, na utakapoweka katika time frame yoyote lazima utaona kunakuwa na support na resistance. Kwa hiyo kuna zile strong na kuna zile weak, kuna nyingine zinatokea juu. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba Resistance inatokea kwa juu na support inakuwa kwa chini. Kwa hiyo kuna weak na kuna strong resistance. Kwa hiyo kuna weak resistance na kuna weak support, alafu kuna strong resistance na kuna strong support. Nadhani hapo nimeeleweka. Nawatakia siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare hizi video. Kwa hiyo ujue price ya token inapofika kwenye resistance, basi soko huwa linajiandaa kushuka kuja chini, na price ya token inapofika kwenye support, basi ujue kwamba thamani ya token hiyo inajiandaa kupanda juu. Nadhani hapo nimeeleweka. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii video kwa watu wengine ili waweze kupata somo hili. Asanteni sana.